Msanii mkongwe huyu wa muziki wa Bongo Flava Q CHILLA amefunguka mazito kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii kashare picha ya Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, lakini ni mbunge huko Morogoro vijijini. Sasa kile ambacho amekiandika hapa Q CHILLA moja kwa moja kwenda kwa Babu Tale ndio kimeibua maswali mengi sana kwenye comment. Sasa nitakusomea baadhi tu ya comment, lakini pia nitakusomea kile ambacho amekiandika hapa Q CHILLA akiambatanisha na picha ya kwake Babu Tale. Q CHILLA bwana ameandika hivi: hufanani na roho yako, meno meupe ila roho na nafsi chafu. You just wait, cheo na wadhifa haviwezi kuzuia kudra za Mwenyezi Mungu. Una roho mbaya sana wewe. Mind sishibi comment, bora ugali dagaa. So ukiona kile ambacho amekiandika hapa Q CHILLA ni kitu ambacho kimemgusa, japo hajaweka wazi ni jambo gani wamemfanyia, lakini tumeona kwenye mitandao huko amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini ukija sasa kwa kile ambacho amekizungumza hapa ni moja kwa moja kwenda kwake Babu Tale. Sijajua huenda ni hizi show ambazo zinafanyika za Wasafi Festival au ni ile swala la Juma Nature baada ya kwenda ku comment kuhusiana na kitano. Ni mambo mengi sana yametokea siku za hivi karibuni kwake Q CHILLA na aliyaingilia kati na kuyazungumzia. Sasa hajaweka wazi ni kitu gani zaidi hapa anatamani kukiandika au amefanyiwa nini, lakini ukija kwenye comment sasa za wadau hapa unaweza kupata kitu. Huyu anasema jamani, kama mpo karibu na huyo legendary mfungeni kamba kabla mambo hayajaharibika. Shabiki huyo. Huyo anasema hivi, utaalamu sana enzi zako, baada ya utunze hela wewe unakula bata, sasa hivi unaona kila mtu mbaya. Huyo anasema Q CHILLA nakukubali, lakini hapo sijaelewa ni nini ambacho unakimaanisha, tufungukie. Huyo anasema kiukweli nikifuatilia Babu Tale ni moja kati ya mameneja wazuri sana, sijajua kwako ni kitu gani amekifanya. Huyo anasema wewe maisha umeharibu mwenyewe, wala usirushe lawama kwa mtu, wengine waliamua kuwa serious kwenye industry, sisi tuliokuwa mashabiki wako zamani tunakuelewa vizuri sana. Sasa comment hapa ni kama watu wengi wanataka kufahamu au kujua ni kitu gani, manake hajaweka wazi lawama hizo zinahusiana na nini au wamebaniwa kwenye nini, lakini sisi tuko kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Cha msingi subscribe hapa ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi.